Leo kwa ajili ya kuwaletea simu janja aina za Infinix Note Series. Ni simu ambazo zipo kwa matoleo mawili, ambayo kuna toleo la Infinix Note na Note Pro. Simu hizi zinawajia leo ikiwa ni mpango mkakati katika kuhakikisha tunahakikisha kila Mtanzania anaishi maisha ya kidijitali, lakini katika kuchochea matumizi ya intaneti nchini Tanzania. Simu hizi zinawajia kwa ubia kati ya Tigo na Infinix Tanzania. Tunawashukuru sana kampuni ya Infinix kwa ajili ya kutuamini, kwa kutuwezesha hii leo kuwepo hapa na kuhakikisha kwamba tunazileta simu hizi kupitia Tigo, na hii yote ni kwa sababu ya uaminifu wao kwetu na uaminifu kwamba tuna uwezo wa kuweza kuzichukua simu hizi tukaziuza kwa wateja wetu, lakini pia ni kwa sababu ya mtandao mpana wa maduka ambayo tunayo. Tuna maduka katika kila kona ya nchi hii, na simu hizi zitakuwa zinapatikana kwenye hayo maduka yote ambayo yapo yametapakaa nchi nzima pamoja na mawakala wetu, lakini pia zitakuwa zinapatikana kwenye maduka ya Infinix Tanzania. Simu hizi zitakuwa zinapatikana kwa bei nafuu kabisa ya shilingi 600,000 na shilingi 510,000, na kila mteja atakayekuwa ananunua simu hizi kwenye maduka yetu na kwenye maduka ya wabia wetu Infinix atakuwa anapata GB 96 za intaneti bure. Tunakaribisha sana wateja wetu waweze kununua simu hizi, waweze kufika kwenye maduka yetu na kupata kilicho bora zaidi, na simu hizi zinakuja na warrant ya miezi 12. Tunawakaribisha sana.
Kama ambavyo ametoka kuongea Mkumbo, leo Infinix na Tigo tunaitambulisha kwenu rasmi simu mpya Infinix Note 11 na Infinix Note 11 Pro. Infinix Note 11 na Infinix Note 11 Pro zimelenga zaidi kurahisisha utekelezaji wa kazi ambao unahitaji teknolojia ya simu kufanya kazi zetu ziweze kwenda kwa urahisi, lakini pia kwa ubora zaidi. Infinix Note 11, Infinix Note 11 Pro ni simu ya kwanza kwa kampuni ya simu ya Infinix kuja na processor yenye kasi zaidi ambayo ni G96. Kupitia simu ya Infinix Note 11 Pro unaweza kufanya vitu vingi sana, ikiwamo kujisomea, ikiwamo kufanya kazi za kiofisi, ikiwepo pia kucheza games kwa wapenzi wa games pasipo simu yako kupata moto wala kuzima. Vile vile katika upande wa Infinix Note 11 yenyewe imekuja na processor ya G88, lakini pia imekuja na kioo cha aina ya AMOLED. Hii ni simu yetu ya kwanza kwa kampuni ya simu ya Infinix katika upande wa Zero Series kuja na kioo ya aina AMOLED. Faida za kioo hichi, kwanza inakupa rangi halisi za picha, lakini pia ni kioo ambacho hakina matumizi makubwa ya chaji kutokana na aina ya layer ambacho inatengeneza kioo hiki. Vile vile Infinix Note 11 inakuja na kamera yenye megapixel 50 na Note 11 Pro inakuja na kamera yenye megapixel 64. Simu zote hizi mbili kamera zake zina uwezo wa 4K video resolution, nikiwa na maana kwamba unaweza kutumia simu hizi kurekodi matukio mbalimbali. Kwa mfano kama wewe mwandishi, si lazima ubebane na makamera, unaweza ukatumia Infinix Note 11 Pro kuweza kuchukua matukio mbalimbali. Kitu chingine kuhusu simu hizi mbili, hizi simu zote mbili zinakuja na betri yenye milliamps 500. Betri yenye milliamps 500 ni betri ambayo ni simu ambayo inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu ukiwa unaendelea kusafu kwa kutumia internet yenye kasi ya 4G. Simu zote mbili hizi ni Android 11. Infinix Note 11 Pro ni Android 11 na Infinix Note 11 pia ni Android 11. Simu hizi zinakupa update kupitia hii Android 11 kwa kila app ambayo itakuja na update mpya, simu yenyewe inaweza kufanya hivyo kwa haraka. Kitu chingine ambacho ni kizuri na bora kutoka kwenye simu hizi mbili, simu hizi mbili zina uwezo wa kuhifadhi files nyingi sana. Note 11 Pro inakuja na ujazo wa 128, lakini pia inakuja na RAM ya GB 8. Bila kusahau, ukiingia kwenye setting Kuna extended memory ya GB 3. Kwa hiyo kwa kifupi Note 11 Pro ina RAM ya GB 11, ambapo Note 11 yenyewe ina RAM ya GB 4 na internal memory ya 128.
Kwa leo.